Babalevo ameamua kuwachokoza wanasimba kwa kile ambacho amekishare kwenye ukurasa wake wa Instagram. Ukienda kuangalia kuna post utaikuta ameweka screenshot ambayo inaonyesha akaunti ya Instagram ya Shilole, alafu kwa chini hapa kuna akaunti ya Instagram ya klabu ya Simba. Ukiangalia hapa akaunti ya Shilole na followers milioni 10,200,000, yani 10.2. Alafu akaunti ya Simba ya Instagram ina followers milioni 5,600,000. Sasa baada ya kuweka screenshot hii, Babalevo kwenye caption ameandika, nataka niwashauri Simba kwa nini wanazidiwa followers na Shilole. Soon nitawaambia wamekosea wapi na wapi. Mpira umeshawashinda, wangeanza kuuza chakula wakafungua Simba Food au Simba kuna food au Simba ni food au food ipo Simba. So wangepiga hela hapo na followers kibao. Alafu mwisho akaweka emoji za kucheka. So hiki amekiandika ni kuwatania wana Simba. Unafahamu Babalevo yupo Yanga na mara nyingi mashabiki wa Simba na Yanga wamekuwa ni watu wa kutaniana sana. Kwa hiyo ametolea mfano wa Shilole ambaye ana followers wengi kuzidi klabu ya Simba kwenye Instagram. Kwa hiyo anasema kwamba anawapa mbinu pengine ya kupata followers, na anasema anawashauri kwa nini wamezidiwa followers na Simba. So anasema kwamba wangefungua Simba Food au Simba kuna food na vitu kama hivyo. Sasa ni post ambayo utakuta hapa watu wengi sana wamekuja kucomment hapa, wana mashabiki wa Simba, mashabiki wa Yanga. Nimeona Shilole mwenyewe amekuja na kuandika yani B level, alafu akaweka emoji za kucheka. Alafu Jinako Warawara akaandika wanapiga hela Babalevo. Unaona Wengi sana hapa wamekuja ku comment hapa, mashabiki wa Simba na mashabiki wa Yanga kwa hiki ambacho Babalevo amekiandika. Sasa nikupe swali kwako shabiki wa Simba, unaichukuaje hii ambayo Babalevo amewaambia kuwashauri mashabiki wa Simba? Naombeni maoni yenu, mtazamo wenu ni upi kwa hiki ambacho fundi manyumba amekiandika hapa?
Donald Esco Donald Mwamba.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.